SwahiliTekHub, mahala pekee ambapo unapata information mbalimbali za kiteknolojia kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Jina langu ni Zulfa Muya, utaungana na wenzangu Bakari pamoja na Mahir, na katika mada yetu ya leo tutazungumzia suala zima la fursa za mtandaoni. Kuna fursa nyingi sana mtandaoni na leo tutakuchambulia na tutaweza kukujulisha namna gani unaweza ukajipa mtaji wako, namna gani unaweza ukaendesha maisha yako na mitandao, namna gani unaweza ukapata kipato kwenye hii mitandao ya kijamii. Mahir, leo ni mgeni wetu na unaweza ukatupa mawili matatu kuhusu fursa za mtandaoni, mada yetu ya leo hii mezani.
Ndiyo, najua sasa hivi mitandao imekuwa sana na kuwafikia wateja imekuwa rahisi sana tofauti na zamani. So angalia tokea kipindi cha mitandao ilivyoanza, watu wamekuwa wakitumia mitandao sana kushare maisha yao.
Ndio.
Lakini baada sasa watu kujua kwa kwamba kuna fursa nyingine unaweza kuitumia mitandao kushare biashara zako, kushare huduma zako unazozitoa, basi imekuwa imechukua nafasi kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi hadi makampuni pia imekuwa imechukua hiyo kama ni sehemu ambayo kutangazia huduma zao. Lakini sio hivyo tu.
Kweli kabisa.
Sasa hivi imekuwa sasa ni biashara. Ukiwa wewe mzoefu wa mitandao, imekuwa sasa ile unaweza kufanya kama ni sehemu ya kujitafutia wewe ajira. Okay? Yani let's say kuna kampuni fulani inatoa huduma A, B na C. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye ile kampuni ukawaelezea mimi na uzoefu wa mitandao ya kijamii na naweza kuitumia mitandao ya kijamii kuwatangazia biashara yako. Kwa hiyo sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa kama sehemu ambayo ya ajira, sio? Kwa hiyo kwa mimi naona mitandao ya kijamii kama jamii ikiweza kuitumia vizuri hiyo mitandao, basi inaweza kawa ni sehemu moja ambao wanaweza kupata, yani wanaweza wakapata fursa kubwa kwa kupitia hiyo mitandao ya kijamii.
Bila shaka. Naam, kwa sasa katika taifa letu hili la Tanzania, Mahir pamoja na Zulfa, tunafahamu kwamba katika hii mitandao ya kijamii ama katika sekta hii ya mawasiliano, sekta ya mawasiliano inachangia takribani asilimia 5.2 ya pato la taifa, lakini pia imeajiri vijana takriban milioni 1.5 katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tunafahamu ama tunaona kwamba fursa zipo na mitandao ya kijamii na kuja kwa mawasiliano ama kukua kwa teknolojia, tunaona mabadiliko sana, na mabadiliko haya yanaelekea kwa vijana. Vijana ndio ambao sasa hivi tupo katika fursa hizi kupitia simu zetu, ama mimi nikiwa na simu kila kitu naweza kufanya. Na leo tumechagua hii mada kwa ajili ya kuwafikishia vijana walio wengi ambao wanatutizama hapa. Kwa hiyo tunataka vijana tuangazie juu ya fursa ambazo zinapatikana. Ukikamata simu yako utakuwa na fursa gani? Mimi nina simu yangu, lakini inawezekana una simu lakini ukashindwa kujua fursa inayopatikana katika simu yako, na mwisho wa siku ukatumia katika kuperuzi pamoja na kupiga, ukatumia matumizi ya kawaida. Lakini kwa siku hii ya leo mimi nataka tuambie ambao wanatutizama hapa, fursa gani hasa unaweza kuzipata pindipo utakuwa na smartphone yako katika kiganja chako, na moja kwa moja itakuingizia kipato. Na leo tumeandaa hili kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu katika mataifa ya wenzetu ambayo yameendelea tayari, katika mataifa ya Ulaya na Marekani na mataifa mengine huko ya bara Asia, hususan katika taifa la China, smartphone zimekuwa zikitumika vizuri, vijana wamekuwa wakitumia katika njia sahihi kabisa katika kujiingizia kipato na kuendeleza maisha yao ya kila siku. Naam, moja kwa moja tukiingia katika kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Tuanze na fursa ambazo zinapatikana katika mitandao hii ya kijamii. Moja ya fursa ambayo itakupatia fedha, Mahir pamoja na Zulfa, cha kwanza ni kufanya tuseme kwamba take online survey. Tunafahamu hilo. Taking online survey. Nikiwa na maana ya kwamba unaweza ukachukua simu yako hii na mwisho wa siku Kunakuwa na website ambazo zinakutaka wewe, zinakuuliza maswali, zinakuguide kwamba wanafanya, kuna website tofauti tofauti zinafanya wanafanya tafiti mbalimbali na tayari kumefanyika takriban tafiti nyingi sana kupitia online, kupitia watu ambao wapo katika mitandao hii ya kijamii. Kwa hiyo miongoni mwa website hizo ama platform hizo tunasema kwamba ni brand survey. Hawa wamekuwa wakijihusisha zaidi katika kufanya survey ya vitu mbalimbali kwamba wanaangalia mabadiliko ya jamii ama mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wanafahamu kwamba katika social media ama katika mitandao hii ya kijamii kunakuwa na watumiaji wakubwa sana kunakuwa na watu tofauti tofauti ambao wana elimu tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia hizo social media ama tuseme kwa lugha rahisi, kupitia hii mitandao ya kijamii wanawauliza maswali kwa sababu wanafahamu kwamba wewe utakwenda kule kujisajili kama unafahamu. Kwa hiyo kama ulikuwa hufahamu, kuna hizo social media ambazo miongoni mwa website ama platform inayofanya hivyo ni wanasema kwamba ni brand survey, branded survey. Kwa hiyo wanakuuliza maswali, unajisajili pale, na mwisho wa siku ukishajisajili, ina maana watakuuliza maswali ambayo wewe mwenyewe umejisajili, unataka kuulizwa maswali ambayo yanahusiana ni nini, kama ni siasa, ni utamaduni, ama ni michezo, ama ni kuhusiana na teknolojia, lakini watakuuliza na utapatiwa mwisho wa siku utapatiwa cha kwako.
Pia nimesikia kwamba kuna siku nimewahi kusikia kwamba hizi surveys sio lazima uwe very professional. Pia unaweza ukawa ni mwanafunzi lakini una ujuzi, wakachukua information zako, yani ukawasaidia kwa ku login, hizo login kama ulizosema.
Ndio. Naam.
Ukisha login unaenda unawapa statistics ya vitu mbalimbali. Hivyo ndo vinavyowapa wao uwezo wa kuweza kuongea hata na clients zao, kwamba wewe unawapa tu zile takwimu kadhaa au research ambayo umeifanya, alafu wao wanakulipa kwa pasenti zao ambazo wao wanajua, au wanaweza kukupa njia fulani ya wewe kuweza kuimarika zaidi katika hayo masuala mazima ya survey.
Mi nahisi kiupande wangu fursa iliyokuwepo kwenye swala hili la ambalo la survey, okay, kwa kijana ambaye labda pengine ana smartphone, simu janja, ambaye yupo kwenye kipindi cha yeye anafanya labda research yake ya kitu fulani au anafanya survey ya kitu fulani, sio lazima tu iwe ya tunaweza tunasema third party, yani sio lazima iwe kwa kampuni fulani, lakini kama yeye mwenyewe ana survey yake au ana research yake atakaifanya, anaweza kutumia simu janja yake, sawa, na kutuma maswali kwenye jamii na kupata takwimu fulani ambayo yeye mwenyewe anataka ipate, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na simu janja, naona hii ni njia moja ambayo unaweza ukapata takwimu kwa urahisi sana.
Naam. Naam.
Ushanielewa? Kwa hiyo nadhani pia ni engo ambayo vijana kama sisi tunatakiwa tuiangalie kwa undani zaidi.
Naam.
Yeah.
Sasa kama wewe ni kijana na ni mtaalamu sana wa masuala mbalimbali, kwa hiyo hii website ya Branded Survey, lakini pia kuna website ambayo inaitwa Inbox Dollars. Hii website pia itakuwezesha kufanya hizo survey zako na mwisho wa siku ukajipatia kipato kupitia survey ambayo, kupitia maswali ambayo utaulizwa, na ukajakuta kwamba unakaa na simu yako ukaacha kuperuzi, na mwisho wa siku ukaacha kuperuzi kwa njia rahisi kwamba unaperuzi lakini unaingiza fedha kwa sababu ndio upo online.
Yeah.
Lakini katika online hupo tena TikTok, haupo tena katika mitandao mingine, WhatsApp huchati tena
Yeah.
Ila we siku hizi hivi unajua kwamba TikTok yaingiza pesa?
na wenzio.
Yani inaitwa
Ni sawa, TikTok inaingiza fedha lakini
Sio, yani hata hizi social media unajua unaweza kuna najua kuna ujinga na kuna vitu vinaendelea endelea, lakini zina namna yake ya kuingiza pesa.
sawa.
Hizi Instagram, Facebook, Twitter, TikTok zinaingiza kwa kiasi fulani.
yeah.
Sasa Zulfa, ukifanya hizi survey kule, ina maana utakuwa na hadhi fulani kwamba siku moja wakitaka tena survey, kwa vile umefanya survey iliyokuwa ni nzuri, maswali umejibu katika mtiririko ambao ni unaostahili, unatakiwa kabisa, unakuja kujikuta unatengeneza network baina ya Ile website mwisho wa siku, kwa vile wana email yako, watakuwa tayari umeshajisajili.
Yeah, it's more professional.
Kwa hiyo wakihitaji tena watakutumia message katika inbox yako ya email, watakwambia kwamba tunakuhitaji tena, kwa hiyo hebu login katika akaunti yako tuweze kupata maswali mambo mawili matatu, na ukajikuta kwamba unaalikwa hata katika majukwaa mbalimbali, mafora mbalimbali, ukajikuta kwamba unasafiri nje ya nchi, huko na watu wazito.
Kweli kabisa. Kuna watu wazito, unafanya mambo makubwa.
Kwa hiyo hii TikTok tusiseme kwamba haingizi fedha, hapa inaingiza, lakini tuangalie juu zaidi, kwa sababu sasa hivi kila mmoja na ya kwake. Kuna wale watu ambao wapo katika jamii ya kisomi zaidi. Kwa hiyo kama Maher ni msomi zaidi, hebu jaribu kuingia katika hizo website za inbox pamoja na branded survey, ukajionee ni kwa namna gani utaanza kutengeneza fedha na kuacha kuingia katika TikTok pamoja na Facebook, Instagram, kuangalia labda Diamond leo kaposti nini, labda manake unachokwenda kuangalia kule sio kwamba unakwenda kujifunza moja kwa moja, unakwenda kuangalia mwenzako kafanya nini.
Tengeneza pesa. Haya.
Sasa kama hutaki kuangalia mwenzako kafanya nini na unataka kuingiza fedha, tunafahamu kwamba wale watu ambao wanatumia social media, wale watu ambao tayari washatengeneza followers wengi, wanajikuta kwamba wanapata matangazo, zile ads wanapata, na mwisho wa siku wanaingiza fedha kupitia yale matangazo ambayo wanayapokea. Sasa kama hutaki kuwa ni mtazamaji tu wa matangazo yale, hebu siku moja na wewe jiunge katika hizo platform ama hizo website ambazo nimekutajia, ukaangalie ni kwa namna gani na utaanza kujipatia kipato. Lakini licha ya hapo, nimetaja ni moja tu kuhusiana na fursa ambayo inapatikana katika simu zetu. Hii kijana, fursa, simu yako ni fursa yako. Kwa hiyo mimi ama sisi leo tumeamua kukuletea fursa tofauti tofauti ambazo utazipata kupitia simu yako ya kiganjani. Hii sio simu ya mezani, zile za ofisini za kupiga tu ama kupigiwa. Hii simu yako janja tunaizungumzia hapa, ina fursa tofauti tofauti. Lakini fursa nyingine ambayo utaipata kupitia katika simu yako hii janja ni playing online game.
Okay.
Kabla ya kuelezea, mimi nafahamu Zulfa ni mchezaji mzuri sana wa game.
Na
Unapendelea kucheza game hizi za online ama unapendelea kucheza game za kawaida?
huwa nacheza. Sometimes huwa nacheza kwa simu, nacheza kwa PC na wadogo zangu, huwa nacheza ndio. Na zipo games ambazo ukicheza unalipwa. Na kuna games ambazo ukicheza unapata tu credit, unapata coins. Zile coins sometimes zinaweza zika change kwa pesa au zinaweza zika change kwa kitu fulani ukazidi levels.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo games zipo ambazo zinalipa na zipo ambazo ni just for fun. Unaona mataifa kama China, Japan, hata some ya Marekani au UK wana kampuni kubwa kabisa za gamers.
Amerika.
Mtu unakuta top gamer ana pesa kuliko wewe unavyofikiria. Unaweza kuwa unamgombeza mtoto, kwa nini unacheza game wewe kila siku uko kwenye game tu, games tu, ukitoka shule ingia kwenye games, lakini kumbe kwenye zile games labda yeye ndo top player.
Unajiuliza mtoto vipi? Yeah. Yeah.
Anaalikwa na makampuni tofauti, wanamtafuta. Unakuta watu wengine wanapenda kutumia nicknames, wanatumia nicknames kwenye game zao. Unakuta ana full set, ana bonge ya screen yake hapo kama mbili tatu, kiti chake kizuri zuri hivyo, ana viti vyao fulani kama watu ambao wanaendesha sports car.
Yaani kama inakuwa ipo kwenye real story.
Headphone zao ambazo zinawaruhusu wasiweze kusikia sauti za watu wengine nini. Kwa hiyo unakuta wanacheza online na wanafanya online chatting. Unakuta labda mtu yuko Malaysia, yuko Australia, Turkey, wapi, wanaongea nao wote, wanakuwa wanacheza zile games in live and like wako pamoja hivyo.
Sasa nikitoa
Basi inawapa fursa ya wao kuweza
kupata kipato.
wanaweza kupata hizo fursa za wao kuweza kupata pesa kwa mfumo huo, japokuwa ni inahitaji kazi kidogo na ujuzi zaidi wepesi kuweza kucheza.
Naam, inachohitajika ni kazi na ujuzi, kwa sababu mimi mara ya mwisho wakati nataka kuangalia mpira mechi ya Man City pamoja na Liverpool, wakati na search katika YouTube Nikaletewa, na nilivyoletewa mimi nilijua labda ni mpira wa kweli, lakini wameandika ni live, nilijua ni mpira wa kweli, lakini wakati na click pale ili nipate matokeo, nipate kuona ile live ambayo inaendelea, nikaja nikagundua kwamba ni online game. Watu wamecheza, wamechukua clip ya dakika 2 mpaka 3, na mwisho wa siku wakajikuta kwamba wanacheza. Sasa yeye anacheza, lakini ile yani ni online game kabisa, na unakuta timu imeandikwa labda magoli mawili mawili, moja moja, lakini si wachezaji halisia. Ukiingia YouTube unakuta kwamba imeandikwa kabisa ni Manchester City pamoja na Vice Liverpool. Sasa unakuja jikuta kwamba huyu anachezesha game online. Hebu piga hesabu wale viewers ambao watawapata watakao click ile video yake kule YouTube, licha ya kwamba kuna zile online games, lakini huyu amecheza games, lakini pia akaposti katika YouTube channel yake, na mwisho wa siku akagain viewers wengi sana kupitia zile live, kupitia zile game ambazo anazicheza. Sasa hizi ni fursa ambazo sisi tunashindwa
Kuzitumia.
kuzitumia, kwa sababu hii inakuja na si kuangalia, si kucheza game tu,
Yeah.
Ndiyo.
lakini pia kuangalia video.
Hapo umenikumbusha kwamba licha ya kusema kwamba surveys kama hivyo gamers, pia influencers. Unaweza ukawa influencer na ukaweza ukajipatia kipato kwenye social media. Watu wengi sasa hivi wanatizama influencer, vijana wengi ambao ni chipukizi wanatizama influencer. Influencer ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, mtu ambaye ni mshawishi, anaweza kashawishi jamii kufanya kitu fulani. Kuna influencers wa mambo ya mitindo, kuna influencers ya mambo ya michezo, masoko, vitu vingi sana. Kuna hawa watu maarufu nao pia na wenyewe ni watu ambao jamii inawatizama. Sasa unakuta mtu kama jamii inakutizama, ukawa una followers wengi, una subscribers wengi, inakuwa ni rahisi kama labda una duka lako dogo la kuuza labda toys, labda vifaa vya magari au vifaa vyovyote, inakuwa ni rahisi maana unaweka link. Ukishaeka link kwenye ile platform yako, inamaanisha wale watu ambao wanakufollow, wanakufuatilia kila siku labda kwenye Instagram, influencers wengi tunaona wako Instagram. Unakuta wakikufollow, wakiingia kwenye link yako, wanaweza kununua bidhaa zako. Kuna politicians ambazo wako kwenye Twitters. Kuna watu mbali mbali ambao ni influencers, na ukiangalia kuna mtu kama Ronaldo, mtu kama Messi, mtu kama sijui kuna watu wengi wengi
Lionel Messi, David Beckham,
Yeah.
ambao ni influencers na wanapata kipato kikubwa sana.
Yeah.
kuna Rihanna, kuna Justin Bieber, kuna watu ambao ni maarufu zaidi.
Kuna watu wengine ni influencers, na kuna watu wengine ni wa hapa hapa Tanzania pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo ukiwa influencer unaweza ukajipatia kipato pia. Ni wewe tu na simu yako na uwezo ukashawishi jamii kwa nia nzuri, sio kwa mambo ya ajabu. Maana unaweza ukawa banned.
Na mimi nahisi kuwa influencer inapelekea pia hata kupata sema michongo tofauti tofauti, sawa. Kwa hiyo watu wanaweza kutumia ile platform yako ambayo ulikuwa nayo kujitangazia biashara zao vile vile.
Ndiyo.
Kwa hiyo let's say kama wewe unatumia simu janja kuonesha uwezo uliokuwa nao wewe, sawa, na mwisho siku ukaja kuwa ndo hiyo tunaita ni sababu ya yani njia nzima ambayo kuwa influence it means kwa kwamba unakubalika kwenye jamii, si ndio?
Ndiyo.
Na kama jamii inakukubali kwa kile kitu ambacho uko nacho, kwa sababu mpaka jamii inakukubali lazima una kitu fulani ambacho wewe unacho, sawa.
Sawa sawa.
Labda kwa mfano mimi pengine jamii inakubali kwa hamasa zangu nazozifanya, sawa. Kwa zile hamasa nazozifanya naweza nikazitumia zile kuzitangazia kwenye mitandao, okay? And then kupitia kule watu wakauona uwezo wangu niliokuwa nao, wakasema, ah, kwa nini tusitumie mtandao, page yake yeye, account yake yeye kutangaza na sisi biashara zetu.
Account
Lakini angalia process nzima imeanza vipi? Wewe sasa kuchukua step forward ya kutumia hizi simu janja kuonesha ile Yes, kipaji chako ndicho
Tuseme kipaji.
Kipaji chako au uwezo wako wa kitu fulani.
unacho, then yeah, kitu fulani ambacho jamii inaikubali sana. Umeona? Kwa ni something kama hivyo.
Naam, sasa mtazamaji itakuwa unajiuliza hivi mimi nitapata wapi hiyo fursa ya kuangalia hizo video pamoja na kucheza online games? Cha kufanya Zulfa pamoja na Mr. Mahir, cha kufanya unaweza kwenda katika website ya Swagbucks na mwisho wa siku ukaanza kuangalia, ukajisajili ni namna gani sasa unataka kucheza hizo game, na unaambiwa uangalie video kama Zulfa alivyosema mwanzo, kama unapewa zile coins.
Yeah.
Sasa ukipewa coins, mwisho wa siku zinakuja kuwa katika mfumo wa fedha na utazitoa katika mfumo huo wa fedha. Hiyo ni raia wa Tanzania, wa wapi, wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi, kokote kule ambako uliko, hizi website zinakuruhusu kucheza na mwisho wa siku ili kujipatia kipato wewe mwenyewe. Lakini tukiachana na hapo, tunafahamu kwamba tunawapiga picha wazuri, tuna watu ambao ni maprofessional
Okay. Yeah.
Photographer.
photographer. Kuna wengine ambao wamepita darasani, lakini kuna wengine ambao yeye kakamata tu simu basi anaweza kukupigia picha bila kamera, basi ukajiuliza hivi huyu
Simu ina kamera?
Yeah.
unataka kusahau simu haina kamera.
Na.
Simu ina kamera. Yaani labda useme kwamba kuna kamera kama kamera, lakini mtu mwingine anaweza akatumia device kama simu tofauti na kamera.
Ulitaka niseme hivyo. Basi mimi nitasema lugha rahisi Zulfa. Mimi nitasema kwamba utatumia kamera ya simu. Hapo tunakwenda sawa sawa.
Hapo sawa. Hapo tunaenda sawa. Ulikuwa umeyumba kidogo. Unasemaje utatumia simu na nani?
Tutatumia kamera ya simu.
Ina simu, ni simu ina kamera.
Tutatumia kamera ya simu. Kuna mtu anatumia kamera ya simu yani utadhani kama katumia kamera hizi za kawaida, katumia Nikon labda na kamera nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo ukatumia hii simu yako ukapiga picha na mwisho wa siku ukaenda ukaziuza katika mitandao ambayo wanauza hizo picha, wananunua hizo picha, kwa sababu tunafahamu kwamba katika dunia ya sasa kupitia hizo website kuna website tofauti tofauti ambazo zinanunua picha mitandaoni.
Okay. Yeah.
Huenda kwamba mazingira ya asili, nature hii ambayo ipo, kuna sehemu ambazo wewe ukifika mwenyewe, yani ukipiga picha ile picha itakuvutia.
Ndio.
Na ikikuvutia ina maana ukiposti katika social media kuna ambao wataipenda na kuichukua ile picha kama ni kumbukumbu kwao. Sio nifahamu.
Yeah.
Sasa kuna mtandao ambao unajulikana kwa jina la Shutterstock.
Yeah.
Huu mtandao unajulikana kwa Shutterstock,
Yeah.
Shutterstock.
Yeah.
Yeah.
Unakwenda kuuza picha zako ambazo umezipiga, na wao ukishauza picha zako ina maana kuna kiwango cha fedha utakipata, na mwisho wa siku fedha ikifikia kile kiwango ambacho wao wameweka kuweza kutoka,
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza uka withdraw hiyo pesa, ukaika pesa taslim ambayo unaweza ukaifanyia matumizi mengine.
Kwa manake ile yeah, manake sasa najiuliza ile picha ambayo utakayouza inakuwa ni ya hakimiliki ya ile Shutterstock ambayo inakuwa
Yeah, huwa wanafanya hivi, wanaweka copyright.
ukishauza sasa itakuwa ni haki miliki yako.
okay.
Yaani sio kama picha yako ushaiweka kwenye mtandao kama hivyo unaiweka copyright.
Yeah. Yeah.
Ni kama kazi yoyote mtu ambaye anaimiliki.
Yeah. Yeah.
Ukishaweka copyright kitu inamaanisha ukichukua ile picha ukaenda ukaifanyia tukio labda ukaiuza ukasema kwamba ni ya kwangu, mtandao tayari umeshawekwa kwenye mfumo kwamba hii picha imepigwa na fulani na inamilikiwa na fulani.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kama mwenye picha kwamba ata demand picha yangu ili itumike na mtu yoyote, itabidi inunuliwe, itabidi ui-download, ambayo kuna process za kuweza kufanya hizo mpaka pakata currency kama kawaida,
Okay. Yeah. Yeah.
Na
au labda unaweza ukaiba ukanunua picha. Huwa hazikostigi sana, inaweza ikawa ni $1. Yani kuna ambazo
ni inategemea.
Actually, yeah, inategemea.
inategemea na picha yenyewe.
Yeah. Yeah.
Kuna watu picha zao ni simple. Unakuta mtu kaona tu jengo, kaona tu kanyau, kacha, alafu haiki price yoyote.
Yeah.
Kuna watu wanauza picha zaidi ya $1,000 na 5,000, 6,000 na
Yeah.
Na ndo nikasema kwamba inategemea kwa
Mpaka zaidi.
yeah, inategemea na picha.
sababu kuna baadhi ya mazingira.
Kuna watu ni artist, sawa, wanaweka picha zao mitandaoni, zile picha zinauzwa.
Okay. Yeah. Yeah.
Yaani ili upate ile picha quality uweze ukaiangalia kabisa ukaridhika nayo, unanunua.
Naam.
Okay.
Lakini kuna mwingine unakuta kaipenda tu ana screenshot, anaona nani, lakini uki screenshot quality inapungua na unakuwa
Yeah. Yeah, true.
Una screenshot mwisho wa siku
hujampotezea kitu, bado umemtangazia.
unakwenda kuweka profile huko.
Pale unakuwa unamtangazia, picha yake inaonekana zaidi na anaweza akapata client ambaye anaweza kanunua kwa bei ambayo yeye itamsaidia na itaweza ku
Naam, sasa kwa nini kijana usichukue hiyo fursa? Kama una kipaji cha kupiga picha, usichukue hiyo fursa. Lakini tumalizie kuhusiana na fursa ambayo unaipata mtandaoni. Tusiwache vijana ambao ni wataalamu sasa hivi. Tusiwache vijana ambao ni wasomi katika swala hili. Tunafahamu kwamba sasa hivi kila mmoja knowledge anaitaka ama taaluma, anataka taaluma mbalimbali. Kuna wataalamu ambao wanafundisha taaluma mbalimbali kupitia katika majukwaa haya ya mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba
online classes platform.
sasa kama ni kijana ambaye una taaluma ambayo unaona jamii inavutiwa na wewe, kwa nini usitoe? Kwa sababu sasa hivi kuna unaweza kusomesha kupitia online tutor. Unaweza kusomesha kupitia online tutor. Kwa mfano kuna mtandao unaitwa tutor.com.
Tutor.com. Yeah.
Unaweza kujisajili kule na ukaangalia ni unataka kuspecialize kusomesha katika fani gani.
Yeah.
Hasa tukija sasa hivi Mahiri pamoja na Zulfa, katika lugha yetu hii ya Kiswahili tunaona mataifa mbalimbali wameshabihika kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Sasa wewe ambaye umechukua degree ya lugha ya Kiswahili na kuna ambao wana zaidi ya degree ya lugha ya Kiswahili, usibakie tu kusema kwamba mimi nitabaki hapa kuangalia katika skuli zangu hizi za private na skuli za serikali katika usomeshaji.
Yeah. Yeah.
Angalia katika hizi platform za sasa hivi kidunia, unaweza kujikuta kwamba unakuwa na followers ama unajiingizia kipato kupitia katika hizi online tutor.
Pia kuna hawa wanajiita shule.com, something like that. Hapa Tanzania pia hawa wanatoa elimu kwa lugha ya Kiswahili. Kuna unaweza ukajifunza kwa njia za katuni, sijui akili akili wale, kunaweza kuwa kuna madarasa ya vyuo, assignments, unaweza ukasoma chuo kwa kupitia online. Wewe uko Tanzania lakini unasoma Cambridge kwa kupitia online nayo. Hiyo ni Twitter na ni tuition nayo ya elimu ya mtandaoni, si ndio?
Mimi kitu ambacho saizi nakiona kipo ni more interesting sana, yani kinavutia zaidi sana ni achana na hizi platform ambazo zipo, naweza nikasema zipo kiprofessional zaidi kama hizo tutor.com nini na nini, unajisajili, unapeleka maudhui yako kule, sawa, eh? Unafanya biashara kule.
Ndio.
Lakini mimi hizi nazoziona ambazo zinanivutia kwa mimi binafsi ya hizi ambazo kwa mfano mtoto anachukua simu yake, sawa, anajirekodi jinsi anavyopika labda chakula au anavyopika kitu fulani na kitu fulani, mambo fulani yale.
Keki. Maakuli.
Sasa
Sasa subiri Mahiri, tumuulize huyu mwanamke. Vipi mama, unafanya hilo swala?
Kusema kweli mi sio professional kupika, lakini Mungu asaidie na wabariki YouTubers wanaotuwekea videos
Au hujui kupika? Subiri kwanza, subiri. Subiri kwanza,
no,
mtandaoni, wanatuokoa kwa kiwango kikubwa.
subiri, tueleze. Au hujui kupika?
Najua kupika, lakini baadhi ya vitu nimejifunza kupitia mtandaoni.
yeah, exactly,
Ndio.
Naingia YouTube na naandika pale namna ya kupika chapati,
yeah,
Sasa kuna siku utakuja kutia machumvi.
Namna ya kupika biriani.
Kuna siku utakuja kutia machumvi, utakuja sawa, measurement ni sawa, umeona measurement, lakini ukaja ukakosea wewe huku.
Wanaweka measurements. Kukosea ndo kupata.
yeah,
Lakini jambo zuri kuwepo kwa hizo masuala ya kuposti namna ambavyo unapika, vipindi hivyo vya mapishi, kwa sababu ni wengi ambao wanafuatilia.
Wanapata tabu kwa sababu kama mimi, yani kama mimi kusema za kweli napata tabu kwenye vitu hivi, lakini tokea niangalie hizi channels, unajua, tokea niangalie hivi vipindi, sawa, afu uzuri wake ni vidogo vidogo, yani vipindi vidogo vidogo,
Ndio.
Dakika moja, dakika mbili.
umeona, dakika moja, dakika mbili, yani yeah, umeona ko nale.
Wengine wanaweka picha tu. Hata sio mambo mengi.
Lakini sasa kitu kingine au uzuri wa mambo ni kwa kwamba Swahili Tek Hub pia ina zile tips, zile tunaziita tips.
Na.
Ni kama hichi kitu ambacho tunachozungumzia sasa hivi ni kwa kwamba
Ndio.
Yeah. Wewe mambo ya teknolojia.
inafundisha, si ndio? Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtu unaweza ukaenda Kwenye labda kwenye kurasa zetu
Mm.
ukaziangalia ni kitu gani tunachojaribu kumaanisha hapa. Yaani ni video fupi fupi ambazo zinakufundisha kitu chap chap tu ukifanya.
Mm. Mm.
Ah, kumbe hii. Nakumbuka Zulfa alifanya video moja fupi ya kuhusu WhatsApp, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa ni kitu cha fast ambacho tunaweza
Ndio.
Na sisi tumejikita zaidi katika
kufanya.
Mambo ya teknolojia zaidi.
teknolojia kwa sababu sasa hivi dunia kila mtu anategemea teknolojia katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo
Pia tuna lengo la kuweza kuwapa upeo zaidi vijana.
Okay. Yeah.
katika haya matumizi ya teknolojia tuone kwamba tunaamka, kwa sababu dunia imefika mbali na sisi bado tuko nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo vijana tukiamka katika teknolojia, mwisho wa siku na sisi katika taifa letu
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
tutakuwa tutasifiwa zaidi.
Tunajua wanajua, lakini tunataka tuwajuze zaidi.
Kwa hiyo Tanzania itakuja yani licha kwamba tunatajika katika mambo fulani fulani, katika mambo mengi, sio fulani fulani, katika mambo mengi.
Mm. Yeah.
Tukija tukiendelea zaidi, vijana wakiamka sasa hivi sio kwamba hawajaamka wamelala, hapana, hawajalala, lakini ule muamko kwamba kuna kitu fulani cha teknolojia, kuna hivi kidogo na kwa, lakini tukija tukiwa sisi ndio mfano zaidi katika bara hili la Afrika, unakuja kujikuta tuko mbali zaidi, tuko mbali sana kimaendeleo ya teknolojia.
Mm. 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 Yeah. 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 Yeah.
Lakini tusisahau kwamba kuna hizi online management, kwa hiyo
Mm. Social media management.
hizi social media management, ambayo ukitaka kuwa online social media management hauhitajiki kuwa na kompyuta, labda uwe na studio huo mkubwa, sijui uwe ni kukamata simu yako tu, ni kukamata simu.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ni mchongo wa simu tu. Bwana.
Mimi nataka ni shoot kuhusiana, nataka nichukue video clip fupi fupi tu kama alivyosema Zu kwamba mimi nachukua namna jinsi anavyopika, ama umepita nje tu umemkuta paka labda anapigana na kuku.
Mm. Mm. Yeah. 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 Yeah.
Kitu yani, kuna vile vitu vya maajabu ambavyo wenzetu huko wakichukua wanavirekodi na wanapata viewers wingi, na unakuta wanapata matangazo mingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sisi tunasubiri mtu apigane, umetokea ugomvi, anaposti.
Yeah. Yeah.
Sasa tusisubirie yale tu, tuangalie na katika upande mwingine ule wa kufurahisha furahisha kidogo kwamba umekuta mbona mimi hichi kitu ni cha maajabu, huyu paka atapigana vipi na mbuzi?
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Ama huyu tuseme nimekuta labda nyoka kakaa pale,
Mm.
Kwa nini paka na mbuzi?
paka na mbuzi ni wagomvi wagomvi.
Mimi ninachoona ukisema social media, umesema
Management.
Management.
social media management, social media management kama hivyo pia inaingia kwenye mambo ya marketing, si ndio?
Exactly. Yeah, for sure.
Kuna platform nyingi sana ambazo zinafanya marketing kama Amazon, eBay, kuna Kupatana, kuna nini hizi wanaita Zoom, kuna nini platform kama hizo.
Mm. Yeah. Yeah.
Mtu unaweza ukafanya masuala mazima ya ununuzi na kuweza kuchukua labda bidhaa, unaweza ukaposti bidhaa zako labda kwa njia ya WhatsApp, alafu ukawa kama middleman.
Mm. Mm. Yeah.
Unachukua vitu kutoka China, unaweka kwenye nani yako, alafu unaweza ukafanya manunuzi, yani ukawa kama mtu ambaye yuko katikati. Wewe una mtu ambaye ni wa China, labda unatutolea labda eBay au ni na nini. Kuna mtu ambaye hana ule mtandao. Wewe unachukua zile bidhaa unakuwa nazo. Wewe ukichukua zile bidhaa unampelekea mtu mwingine ambaye anatumia.
Ah, okay. Kwa mimi hapo nilichokuelewa ni kwamba hapo unazungumzia issue zima za product sale, right?
Mm.
Yeah.
Yeah, kwa kwamba yani tunaweza tukatumia simu yako, sawa, kwa kuuza bidhaa, sawa, kwenye hii mitandao ambayo dada yetu Zulfa amezungumzia kama hizo Amazon, umeona eBay na mitandao mingine, kwa kwamba simu kama simu inaweza ikakusaidia wewe kijana kuuza bidhaa zako, kuuza huduma zako unazozifanya kwa urahisi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilichomwelewa dada Zulfa ni kwa kwamba hii mitandao inawarahisishia watumiaji wa smartphones, sawa, kuuza bidhaa zao kwa kutumia hiyo mitandao, right?
Yeah. Pia inasaidia urahisi zaidi wa kupata bidhaa kwa unafuu.
Okay.
Unaweza ukawa sio middleman, lakini unaweza kupata bidhaa kwa unafuu kwa
Yeah. Okay.
Lakini ndio tusisahau hapo hapo kwa wale ambao wana maduka ambayo wanauza bidhaa tofauti tofauti, wanaweza kufungua kurasa mbalimbali, kwa mfano
kununua direct kutoka huko.
Mm.
TikTok, Facebook pamoja na Instagram, wakapiga picha tu, ama si WhatsApp unayo?
Yeah.
Kwa nini usichukue picha baadaye, ama ukachukua video ukasema kwamba mimi nina kitu fulani, nafanya biashara fulani, ukaweka WhatsApp.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anayetaka Hebu anifuate mimi private, anieleze unataka bidhaa gani na tutaelewana huko.
Yeah.
Ama ukaweka Instagram ukasema mimi nauza bidhaa fulani na anayetaka bidhaa hii anifate, na mimi na imani wapo ambao watavutiwa na bidhaa zako.
Mm. Mm.
Ukajikuta kwamba unauza huku katika maduka ya kawaida, maduka ya kimwili, lakini pia vile vile unauza katika unapata wateja kupitia maduka haya ya kimtandao, kwa maana kwamba umeposti WhatsApp, lakini pia Instagram upo, lakini pia Facebook upo, unafanya biashara zako, unawavutia wateja.
Yeah. Okay. Mm.
Kinachotakiwa sasa, wanachojiuliza watu wengi hapa, je, nawezaje kufanya hivi?
Mm.
Nitakayemtumia fedha zangu kwa ajili ya kununua hiyo bidhaa, je, atakuwa ni mwaminifu?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hapa ndo kwenye mashaka.
Yeah.
Sasa hapa muuzaji yeye mwenyewe ndiye anatakiwa kujiaminisha kuhusiana na jambo hilo kwamba mimi sawa nafanya hiyo nauza bidhaa zangu kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kama unauza bidhaa zako kupitia mitandao ya kijamii, kwa hiyo kinachohitajika ni nini? Ni uaminifu kwa wateja wako, kwa sababu yeye amekuamini kwamba umeweka bidhaa zako kupitia status zako, umeweka mikoba, umeweka matshirt, umeweka mafulana, umeweka jeans, umeweka viatu, umeweka chochote ambacho wewe mwenyewe unauza katika yani chochote ambacho umekiweka kupitia WhatsApp yako ama Instagram.
Vifaa vya ujenzi.
Kwa hiyo kwa nini yeye amekuamini, amekufuata, anataka bidhaa fulani? Sasa unashindwa wapi wewe kujiaminisha? Kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii unatengeneza soko.
Yeah.
Ama
Kweli kabisa.
Yeah.
sasa hivi watu wengi wapo katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo soko lako unalitengeza vipi? Kwa hiyo ili upate profile yako ije juu, ni lazima ufanye nini?
Mm.
Uwe mwaminifu kwa wateja wako na wale ambao unawatangazia bidhaa. Tunafahamu kwamba siku zote biashara ni matangazo. Kwa hiyo umefanya matangazo katika social media. Kwa hiyo unachotakiwa, kwa sababu sisi wa bongo bongo, kibongo bongo, nakwambia hivi, mimi naanzaje kununua bidhaa mtandaoni ambayo nimeona picha tu, sijaona uhalisia?
Mm. Mm.
Jambo ambalo kwa wenzetu huko katika mataifa ambayo yameendelea ni jambo la kawaida.
Mm.
Yaani umekaa nyumbani tu hivi, nimependa hii saa, nimependa saa, nimependa labda, nimependa
Ila hata hapa kuna watu ambao wana platform kama hizo ambazo zina process nzima ya kufanya malipo na vitu vingine, japokuwa kuna watu wanasema kwamba lipa advance,
ndio.
Mm.
ukipokea mzigo malizia.
Yeah.
Utamalizia.
Kuna wengine ambao wanamaliza kabisa na mzigo wako unakufikia mahali husika,
Mm.
Naam.
Mimi
lakini ni kuwa tu makini na ujue kwamba this is an official account.
yeah.
Ndio.
Ndo maana kuna kama hizo platform, sijui Jumia Jumbo, sijui Kupatana, mtu anatia bidhaa yake pale, anapata mteja, anamtafuta kwa namba ya kawaida, wanaelewana, analipa, anapelekewa mzigo.
Mimi kwa watu ambao wanauza bidhaa zao kwenye mitandao, haswa haswa kwa hawa watu wanauza bidhaa zao kwenye mitandao kama hii ya social media kama vile Instagram, sawa, na mitandao mingine kama vile Facebook. Mimi ni mpenzi mkubwa sana kununua mitandao online, sawa, especially kwenye mitandao ya Instagram. Lakini kitu ambacho nachokiangalia sana ndio hicho kitu ambacho tunachozungumzia ni kwa kwamba utajuaje kama huyo mtu kweli ni muuzaji au tu chakachuaji, yani unajua.
Ameweka
Sasa mimi kitu ambacho nachokiangalia sana ni kwanza anavyohudumia wateja wengine, kwa sababu siku zote wewe kama wewe umetapeliwa kwenye mtandao, lazima utaacha comment pale, ah, bwana, nimenunua bidhaa fulani lakini haijaja, huyu jamaa mzushi na nini na nini na nini. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwa navipitia pitia sana kabla sijanunua bidhaa yake pale, umeona.
Ndio.
Na chingine ni communication. Yaani mwisho siku sio tu kuuza bidhaa online, lakini mwisho siku ni kwamba jinsi gani una communicate na clients wako, kwa sababu kitu muhimu ni kuwamiliki wale clients wako, kwa sababu utakapokuwa na trust, uaminifu na client wako mmoja, basi maana yake utatengeneza wateja wengi sana, umeona. Kwa hiyo yeah, yes.
Wengine na wengine wanakuwa wanafanya kazi ya kuhadisiana.
Kwa mimi ndo na
Sasa Mahiri hapo umetoa mfano mmoja hivi kidogo ambao unaendana na katika hali ya sasa. Kwa sababu wewe ukitaka kununua bidhaa ni lazima upitie comment za wale ambao wamefanya ama wamewahi kufanya ile biashara na kupitia account ili wewe ambao umeona
yeah. Yeah. Mm.
Feedbacks.
Mm.
feedback zile.
Mm.
Sasa hili jambo linafanyika katika Maeneo rahisi tu. Kwa mfano unataka kununua, unataka kwenda katika Play Store, unataka kudownload labda application fulani, maybe ni WhatsApp, ni Instagram, ni Twitter, tuseme Twitter, unataka ambayo inajulikana kwa jina la X kwa sasa hivi, unataka kufanya nini?
Yeah. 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 Mm. Yeah.
Unataka kuidownload. Kwa hiyo kama unataka kuidownload,
Mm.
cha kwanza hebu nenda katika comment ambazo watu wame comment katika ile application.
Mm. Yeah.
Sasa watu pale wataanza, hii application ni mbaya, hii application ina matangazo mengi, hii ina hichi, hufanyi kazi yako vizuri, hupati kuperuzi, sijui.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukifanye wewe ukiwa katika process za kutaka kufanya nini? Kufanya manunuzi mtandaoni, ili usije ili uepuke hayo yote ambayo malalamiko, sijui bidhaa lo kiatu nimeagiza namba 32 kimeletwa namba 9.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimeagiza kiatu cha kiume kimeletwa cha kike.
Yeah. Cha kike.
Sijui nifahamu? Maanake unakuja kukutana nayo hayo. Sasa ili usikutana nayo, Bwana Mahir alivyosema kwamba wewe unaangalia comment ni jambo zuri, watu wanajisahau. Utakuta kitu kimepigwa picha vizuri, kimepambwa, kwa sababu sasa hivi watu wanatumia platform mbalimbali katika
Mm.
Ila unatakiwa ujue measurement.
kutengeneza
Yeah.
Yeah, kama sijui unanunua pete, unatakiwa ujue pete ya kidole chako kina kiko size gani. Kama unanunua kiatu unatakiwa ujue namba gani. Muda mwingine ndio kamera inaweza ikawa inadanganya, lakini kwenye naamini kwamba, maana mimi ni mmoja wa watu ambao wanafanya manunuzi ya online, kunakuwa kuna measurement wanaziweka, labda kitu fulani kina sentimita hizi, kina urefu fulani na uzito fulani.
Ndio.
Sasa wewe kama ni mzoefu unaweza ukajua kwamba kinakuja kwa ukubwa gani, lakini kama sio mzoefu unaweza labda ukaiona hii maiki kwamba kwenye kamera pale inaonekana ni kubwa, kumbe ni kitu ambacho kiko
Ni kubwa. Size ni kidogo.
yani kipotable.
Sawa, umezungumza Zulfa, umezungumza kuhusiana na price.
Kipotable.
Mm.
Ili swala price nataka nilizungumze kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya watu wanaona tu bidhaa mtandaoni na mwisho wa siku wanakuta ile price labda ni $10, $9. Mwisho wa siku hashabihishi na fedha ya Kitanzania kuhusiana na usafirishaji na lakini pia thamani ya ile bidhaa ambayo anataka kuinunua. Kwa hiyo kikifika hapa, kwa mfano amepiga hesabu kwamba kile kitu ni 600,000 ama kile kitu ni 50,000.
Yeah.
Sasa mpaka kikifika hapa, kama yupo Dar, yupo Zanzibar, yupo Morogoro, yupo Mwanza, hadi kikifika katika eneo ambalo yeye mwenyewe yupo, inaweza kuchukua hata milioni 1. Mwisho wa siku hichi mimi nimekuta kwa 200,000 tu hichi. Hivi we mletaji umeniibia hii kampuni. Watu wanapiga thamani ya usafirishaji na thamani ya bidhaa ambayo.
Yeah.
Kwa hiyo haya ni mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyaangalia pindipo ambapo unatumia simu yako kufanya hayo manunuzi, lakini pia na wewe pia ambayo unafanya hizo unauza bidhaa mtandaoni ili kupata wateja zaidi, kwa sababu ni fursa za kiteknolojia hizi zimekuja. Kwa hiyo tusitumie vile ambavyo tunaona sisi inapaswa kutumiwa na si vinginevyo.
Tumejifunza mengi sana na nimesikia mambo mengi sana kutoka kwako. Nimejifunza vitu vingi sana. Umenipa, kuna vitu umeniamsha akili, na Mahir pia kuna vitu ambavyo nimeweza kuweza kujiezea. Natumaini kwamba watu mtakuwa mmejifunza na mnajua platforms ambazo kwenda kuzitembelea na mahali ambapo mnaweza mkajifunza jinsi ya kuweza kupata hizi fursa mbalimbali, iwe ni upande wa YouTube kama YouTuber, uweze ukatengeneza pesa kupitia mitandao hiyo ya YouTube, iwe ni sehemu kama uwe kama influencer labda ya Instagram, ufanye vitu kama hivyo vya kujifunza mitandaoni kama Twitter, ufanye mambo ya marketing kama jinsi walivyosema na survey na vitu vingine mbalimbali kama hivyo. Hii ni Swahili Tek Hub na mimi hosti wako Zulfa Muya. Niko hapa kwa ajili ya kufunza mengi sana kuhusu teknolojia, na tafadhali fuatilia vipindi vyetu, tufuatilie katika social media zetu Instagram, Twitter na Facebook. Na pia mna kitu chochote cha kumalizia ili watazamaji wetu?
Bwana Abdallah. Yeah, kwa mimi ninacho na kitu muhimu sana ambacho najaribu nataka nikikazie au nataka nikielezee kwa undani kwamba sio tu kukimbilia mitandao kuuza bidhaa, lakini mwisho wa siku Ni kuijua hii mitandao nini inachokitaka. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa, nadhani kuna haja ya kuwa na kipindi chengine cha kuelezea hii mitandao in deep, watu wapate knowledge.
Itabidi tufanye hivyo, itabidi tufanye hivyo.
Naam.
Tuko hapa kwa ajili ya kuwafunza, tutawapa knowledge zaidi.
Hii ni idea tu. Yeah, watu wapate knowledge zaidi ya kwa jinsi ya kutumia hii mitandao kuuza bidhaa zao na nini na nini na vitu kama hivyo. Yeah. So
Bakari,
Mimi niseme tu kwamba wewe ambaye ulikuwa unatutazama, niseme tu kwamba kwa yule ambaye alikuwa anatutizama, kwa nini usiamke sasa hivi kama ulikuwa unatumia bando lako katika kuperuzi na wapenzi wako, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita juu ya utafiti kwamba mtu mmoja ambaye anatumia simu yake inawezekana kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja.
mtaalamu wa teknolojia. Ila we na mambo ya mapenzi. Usinianzishe tena hapa.
Nakwambia ni sawa. Mimi kama unatumia bando lako kuperuzi, kama kipindi kilichopita wewe juzi kilikuchoma.
Wewe na mada zako za mapenzi hizo, tuziachie tu hapa, tutazifanyia tena siku nyingine.
Wewe ni mwenyewe. Sasa kama ulikuwa unatumia huko, kama hutaki niondoke, hutaki tufunge, hutaki
Tutazifanyia Bakari. Hapana,
naona Zulfa ameguswa,
tuondoke. Amekuja.
wacha tuikate kwa sababu Zulfa ameguswa sana.
mimi na mapenzi.
Vipi mama, hutaki niseme? Hutaki niseme?
Hapana, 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 niache tu hapo.
Hutaki niseme?
Kwa hapo niache.
Ni usikose.
Hii ni Swahili Tek Hub na usikose kufuatilia vipindi vyetu, kwani tuna mambo mengi sana ya kukufanya uweze kupata ujuzi zaidi. Karibuni.
Kwaherini.